Mungu, kwa nini nipitie hapa? Kabla hujamuuliza Mungu kwa nini upitie hapa, amini Mungu anataka wewe uwe ushuhuda, uimarishe wengine kwenye hayo unayoyapitia. Hayo unayoyapitia yatakufanya uwaimarishe wengine ambao wana imani ndogo. Watakapotaka kupitia kwenye hayo mambo, utawaambia ya kwenu ni madogo, mimi yangu yalikuwa makubwa, lakini Mungu aliniokoa. Haleluya! Utakuwa ushuhuda. Napenda mwanaume anaitwa Ayubu. Kama Ayubu angemuoa Penina ingekuwa safi sana. Penina alikuwa hajazaliwa. Ayubu anasema hivi, anamwambia mkeo, je, wataka tupokee mema tu kutoka kwa Bwana tusipokee mabaya? Gai. Hivi ni mwanaume gani hapa apitie kwenye mateso, mateso ya kukamua usaha kwenye mwili kwa kutumia kigae cha mtungi? Anakuna, anamwaga usaha kwenye chini, alafu aseme, je, wataka kupokea mema kwa Mungu usipate mabaya? Hapa Kenya tukimpata, hii nchi inaungua kutoka Migori mpaka Mandera, inaungua yote. Wote ni kulalamika, mimi Mungu ameniacha, mimi Mungu simuoni, mimi. Wewe, wale ambao hawakumuona Mungu leo wako mochwari. Wewe hata kama hujakunywa chai, Mungu umemuona, maana bado unapumua, bado una uhai, bado unapumua. Huu ni mkono wa Mungu. Umepita barabarani, ungegongwa na gari, gari ulilopanda lingeanguka, ungeugua kipindupindu, wewe ungekufa na korona. Njia pekee ya kukupa usalama, njia pekee ya kukupa amani ni Bwana Yesu. Mwanaume pekee ambaye hawezi kukuacha. Leo nataka niwathibitishie maaskofu tuliofanya utiifu kwao wanaweza kutuacha tena vibaya. Wachungaji wanaweza kutuacha, washirika wanaweza kutuacha, mke anaweza kukuacha, mume anaweza kukuacha, hata akakwambia wewe hukufaa kuolewa na mimi. Lakini watoto wanaweza wakakuacha, hata wakakwambia na sisi tungekuzaa ungechelewa kuzaliwa. Lakini nataka nikwambie, Mungu peke yake hawezi kukuacha. Yesu Kristo hawezi kukuacha. Katika taabu yako mko pamoja, katika raha yako mko pamoja, popote utakapoenda mko pamoja. Ni rafiki mwaminifu, ni rafiki mwaminifu, ni rafiki mwaminifu, Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi, haleluya. Ni rafiki mwaminifu, haleluya. Huyo mimi naweza kumsemea nikiwa kwenye hii madhabahu ya God Loves Assemblies wakayo moto. Nina uwezo wa kusema kwa ujasiri kwamba Yesu hawezi kukuacha. Wakati watu wote wamekuacha, wakati unatembea dunia inaonekana kama inakuzomea, yani dunia inakucheka, kuna mmoja alipigwa mijeredi kwa ajili yako. Kuna mmoja alidungwa misumari kwa ajili yako. Kuna mmoja damu yake inanena mema kwa ajili yako. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Atabaki kuwa Bwana, na yeye ni Bwana, na yeye ni Mungu, na yeye ni rafiki, na yeye ni njia, na yeye ni kweli, na yeye ni uzima, na yeye ni baraka, na Yesu yeye ni usingizi wetu. Mimi huwa ninasema ninalala kwa jina la Yesu. Ni kweli mimi nina mbwa watatu. Nina mbwa watatu. Simba, chui, fox. Na ni mbwa wa gharama kweli, wale mambwa ya hivi. Lakini ninapoenda kulala sina tumaini katika mbwa. Lakini Mungu anasemaje? Hofu ya usiku haitakuangukia. Haleluya. Hofu ya usiku haitakuangukia, Ukiwa na Yesu, hofu ya usiku haitakuangukia.